Hii ni Mtoro TV.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Waislamu, baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma kipenzi chetu, kiongozi wetu, mjumbe wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na jamaa zake na wote waliofuata imani aliyokuja nayo, ningependa kwanza nitangulize wasia ambao tukishikamana nao tutafaulu katika maisha mafupi duniani. Tumcheni Mwenyezi Mungu Subhana ili tufaulu. Hatufaulu yoyote kati yetu bila ya kumcha Mwenyezi Mungu, kwa maana tuyatekeleze yale yote alituamrisha Allah na mtume wake, hata liwe ni jambo dogo, na kuyaendea yote aliyotuamrisha hata liwe ni dogo pia. Tukifanya hivyo tutafaulu Waislamu. Tusipuuze ubaya, tusipuuze maovu kwa kuyafanya, bali tujiepushe nayo, na tusipuuze na kudharau wema hata kiwa ni mdogo wa aina gani, bali tuendee. Allah tujalie kuwa miongoni mwa waja wenye kumcha Mwenyezi Mungu, na tujalie tuwe miongoni mwa wenye kufaulu. Waislamu, nitazungumzia kwa ufupi uadilifu. Kwa hivyo hotuba yetu itazungumzia uadilifu. Kila mmoja ukimwambia neno uadilifu anajua uadilifu ni nini, lakini katika njia ya kukumbushana nini maana ya uadilifu. Waislamu, uadilifu ni kukipa kila kitu haki yake inayostahiki. Huyu haki yake ni hii, au kitu hichi haki yake ni hichi. Ukifanya hivyo tunasema umefanya uadilifu. Uadilifu katika kuongea, uadilifu katika vitendo, uadilifu katika kusikiliza, uadilifu katika kuandika. Kila kinachostahiki katika kusikiliza, katika kuandika, katika maongezi, katika kutoa, katika kupokea, hiyo inaitwa au tunasema ndo maana ya uadilifu. Au kwa maana nyingine tunasema uadilifu ni kuipa nafsi haki yake yaliyo katika haki, ni kuipa nafsi yaliyo katika haki yake, ni hali ya kuwa katikati baina ya kutupa mipaka katika kufanya jambo au kujizuia kufanya jambo bila ya kumdhulumu mwingine. Kufanya mambo yako kati na kati, lakini usimdhulumu yoyote. Hiyo pia tunasema ni Uadilifu. Na baada ya kujua nini maana ya uadilifu, hukumu yake nini, hukumu ya uadilifu. Uadilifu Uislamu kama walivyosema wanazuoni mbalimbali, kufanya uadilifu ni wajibu kwa kila mtu, ni wajibu kwa Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lazima kila mwenye kuishi, kila mwenye kupumua, wajibu wake afanye uadilifu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an aya maarufu ambayo hotuba nyingi za Ijumaa makhatibu huwa wanamalizia kwa aya hiyo. Anasema Mwenyezi Mungu baada ya billahi minash shaitani rajim, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allah anasema inna Allaha ya'muru, Mwenyezi Mungu anaamrisha, sio anatoa nasaha. Allah anaamrisha bila adli, anaamrisha uadilifu kwa kila mtu, kila mwenye kuishi, awe Muislamu asiyekuwa Muislamu. Inna Allaha ya'muru bil adli, Allah anaamrisha uadilifu, wa itai dhil qurba, na ya'muru bil adli wal ihsan, anaamrisha uadilifu na anaamrisha kufanya ihsan, kufanya wema. Wa itai dhil qurba, anaamrisha pia kuwapa jamaa haki zao, kuwapa jamaa sadaka. Wa yanha anil fahsha, na anakataza maovu, wal munkar, na machafu, wal baghi, na la'allakum tadhakkarun, anakataza pia ukandamizaji. Mwenyezi Mungu anakuwa idhini ili mpate kukumbuka. Kwa hivyo Uislamu, uadilifu ni wajibu, na kile ulichokabidhiwa basi ni wajibu ukitunze, ukichunge, kwa sababu siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza. Kuna hadithi maarufu asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Kiyama kutakuwa na kivuli, hakuna kivuli zaidi ya kivuli hicho. Kivuli hicho kitakusanya watu wa aina saba, wasiokuwa watu saba hao hawatokidiriki, hawatokipata kivuli hicho. Siku ambayo ni siku nzito, siku ambayo Mungu anasema yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, siku ambayo itakuwa ni nzito, siku ambayo hata mtu atamkimbia mama yake, mtu ambaye atamkimbia baba yake, hata mke wake mtu atamkimbia na jamaa zake. Ni siku nzito, lakini siku hiyo watu wataogelea kutokana na hali ya jua kuwa ni kali, joto ni kubwa sana. Watu ambao wataogelea majasho yatafika mpaka kwenye mabega, lakini watu maalum, watu saba watapata kivuli. Uzito wa aina yote wao hawatakuwa nayo. Mojawapo katika hadithi hiyo tukufu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtaja imamu mwadilifu. Imamu mwadilifu, kiongozi mwadilifu, yeye ataingia kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, uadilifu, kwa sababu lolote lile ambalo linaloamrishwa ndani ya Qur'an, lolote lile ambalo linaamrishwa katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima kuweko na fadhila. Pale Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokataza jambo, ndani yake kunakuwa na madhara. Popote anapoamrisha jambo litekelezwe, ndani yake kunakuwa na manufaa. Hebu chukulia mathalan, huwa tunazungumza mara kwa mara, sallallahu alaihi wasallam amekataza kula kitu moto. Kitu moto asema kipozeni chakula moto. Wakati huo sallallahu alaihi wasallam amekataza kupuliza chakula moto au kukipoza chakula moto kwa kutumia mdomo. Sasa mdomo unatoa kitu gani? Unatoa hewa gani? Hewa ile unaingiza kwenye, unaipuliza kwenye chai moto. Kwa hivyo Hewa chafu unaingiza kwenye chai, kisha chai iliyochanganyika na hewa chafu unainywa. Kutakuwa na faida, kutakuwa na faida au kutakuwa na madhara? Kwa hivyo uadilifu kama yaliyo mengine katika Uislamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, ndani yake kutakuwa na faida. Ukiwa na faida pia kutakuwa na madhara kwa yule ambaye hatofanya uadilifu. Tuanzie upande wa faida. Waislamu, moja ni ile ambayo nimeshaitaja siku ya Kiyama kwamba waadilifu siku ya Kiyama watakuwa katika kivuli, la khawfun alaihim wala hum yahzanuna, hawatohuzunika wala watakuwa hawana hofu, hawana hofu kutokana na adhabu kali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia hawatohuzunika kutokana na malipo ambayo watakaolipwa siku ya Kiyama. Pia watakuwa katika kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ambaye hufanyi uadilifu katika maisha yako, usitarajie kupata kivuli, na pia utapata adhabu kali ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, watu wakiwa katika uadilifu, mimi nikiwa mwadilifu, wewe utakuwa ukiwa mwadilifu, rais wa nchi akiwa ni mwadilifu, makamu na waziri na mawaziri wote wakiwa ni waadilifu, wabunge na wenye viti na kila mmoja katika kada yake akiwa ni mwadilifu, basi kwanza kutakuwa hakuna dhulma, kutakuwa hakuna dhulma. Nakumbuka katika utawala wa khalifa wa tano Omar bin Abdul Aziz, ambaye aliishi kwa miaka michache tu katika utawala, uadilifu wake katika utawala wake, katika kusimamia raia zake, ilifikia hatua zaka imekusanywa. Sasa wanatafutwa nani wa kumpa zaka. Kila anayepelekewa zaka sema mimi alhamdulillah maisha yangu ni mazuri. Kwa hivyo ikiwa kiongozi atakuwa ni mwadilifu, wasaidizi wake wote wale wamsaidia wakiwa ni waadilifu, subhanallah, dhulma haitokuwepo katika jamii. Kuna tukio moja pia linaleta raha unapolisikia. Siku moja Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu alipoteza nguo yake ya kivita. Tembea tembea yake akaikuta nguo ile ameivaa asiyekuwa Muislamu, alikuwa Yahudi. Kaambia, wewe hii nguo ya kwangu. Ambia hapana, hii ya kwangu. Vutana vutana, ikabidi wapelekane mahakamani kwa kadhi. Kadhi ambaye ameteuliwa na Sayyidina Ali. Wamefika mahakamani, Sayyidina Ali vipi? Asema hii nguo yangu. Yule jamaa uliza vipi? Ah, pia hii nguo yangu. Lakini nguo anao nani? Yahudi. Kisheria unapopeleka madai mahakamani, wewe mwenye kudaiwa ukikataa, basi yule mwenye kushtaki au mwenye kuleta madai anatakiwa alete hoja, alete dalili kwamba ya kile alichokileta. Sayyidina Ali, hebu lete dalili kwamba hii nguo ni ya kwako. Hakuwa na ushahidi wa aina yoyote. Kadhi akahukumu kesi ile kwamba nguo ile ni ya nani? Ni Yahudi. Amehukumu kiuadilifu kama vile alivyoagiza au alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule bwana akatoka nje, kisha karudi mahakamani akasema, samahanini, nimevutika na dini yenu, nimevutika na uadilifu aliokuwa nao kadhi. Hii nguo kweli ni ya Sayyidina Ali, lakini kadhi haikumpelekea uongozi wa kiongozi wake wa juu Khalifatul Mu'minin Sayyidina Ali kutofanya uadilifu. Natamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah. Kwa hivyo Uadilifu ukiwepo, dhulma kwanza haitokuwepo, lakini pia kutakuwa na utulivu katika jamii. Jamii watakuwa wanaishi kwa amani. Watu kila siku wanaimba amani, amani. Hiyo amani haitokuwepo katika jamii bila ya watu kuwa waadilifu wakiongozwa na viongozi wao. Kuwa na heshima, kuwa na upendo na kuaminiana. Watu watakuwa wanaaminiana, watu watakuwa wanapendana. Pia hata katika familia, mume na mke, ikiwa kuna uadilifu, basi mapenzi kati yao yatakuwepo. Na katika chaguzi mbalimbali, ikiwa viongozi wa kusimamia uchaguzi wanafanya uadilifu, mwenye kushinda anapewa haki yake, mwenye kushindwa anakubali kwamba ikashindwa, basi kutakuwa na upendo na amani. Waislamu, uadilifu uko katika nyanja mbalimbali. Uadilifu upo katika maneno, uadilifu upo katika kuandika kama nilivyotamka mwanzo. Ukirejea katika Qur'an yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza. Anasema katika Qur'an, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mnapozungumza, mnaposema, basi fanyeni uadilifu. Hapa hichi ninachokizungumza ndicho kinachotakiwa. Kuna baadhi ya watu ni matajiri, kuna baadhi ya watu ni viongozi. Kwa sababu ya utajiri wao, kwa sababu ya uongozi wao, mtu anaweza akafoka na akatukana wale ambao walio chini yake. Mungu anasema wa idha qultum fa'dilu, mnapozungumza semeni kwa uadilifu. Hata katika kuandika, wewe unaandika mikataba mbalimbali, unataka kusuluhisha katika kwa njia ya uandishi. Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'an Bakara aya 230 ya kuwataka wale wanaoandika mikataba, wanaoandika watu ambao wanataka kukopeshana, basi waandike kwa uadilifu. Rejea Sura al-Baqara aya 282, aya ndefu katika Qur'an. Watu wanapohusiana, kuna masala ya vipimo, kilogramu, lita na kadhalika. Mwenyezi Mungu amezungumza, amewahimiza wanadamu wapimiane kwa uadilifu. Ikiwa unauza basi uza kwa uadilifu, na ikiwa unanunua pia kipimo kile kiwe cha uadilifu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa waadilifu katika mazungumzo yetu, katika uandishi wetu, katika maisha yetu yote. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisail muslimina fastaghfiruhu la'allakum tuflihun. Usikum wa nafsi maratan thaniya bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Waislamu, pamoja na kwamba uadilifu una faida zake, lakini uadilifu ukiachwa unapatikana hasara zake. Tunazungumza hii mada ya uadilifu kutokana na matukio mbalimbali yanajitokeza katika nchi ya Tanzania na katika nchi mbalimbali hapa duniani. Miongoni mwa hasara watu wasipokuwa waadilifu ni kupatikana mbolea ya kukuza udikteta na ukandamizaji katika jamii. Uadilifu usipokuwepo, udikteta unapatikana na ni chanzo kikubwa cha machafuko ya jamii, hasa pale dhulma inapogeuka na kuwa ubaguzi wa wazi. Kutakuwepo na matabaka na uadui katika jamii na kadhalika. Waislamu, nazungumza haya, hotuba yangu hii ya uadilifu Kutokana na kadhia mbili tatu ambazo nimeziona katika miezi hii miwili iliyopita. Tukio la kwanza lenye kuonesha madhara ya watu kutokuwa waadilifu, hasa pale wanapopewa madaraka. Jana ujuzi nilikuta aliyekuwa rais wa nchi ya Afrika Kusini amehukumiwa jela miezi kadhaa, miezi mingapi? 15. Huyu alikuwa ni kiongozi, lakini wakati wa uongozi wake aliyafanya mambo ambayo sio uadilifu. Leo sheria ile ile imemhukumu kwenda jela. Aliyekuwa mkuu hajahukumiwa, lakini aliyekuwa mkuu wa wilaya katika wilaya za hapa Tanzania, katika mkoa wa Arusha, pia na yeye anashtakiwa, anatuhumiwa kwa kutofanya uadilifu. Sasa leo alikuwa akiongoza, lakini kwa sababu ya kutofanya uadilifu sheria imegeuka, madhara yake sasa yuko magerezani na wafungwa wengine au watuhumiwa wengine. Kwa hivyo nitoe nasaha kwa wote wenye mamlaka, kwa wote, kila mmoja kati yetu, lakini hususan wale ambao Allah amewaruzuku kuwapa madaraka, madaraka ya aina yoyote, ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini, wafanye uadilifu. Siku ya siku kila mmoja ikiwa hutofanya uadilifu, pakafanyika dhulma, uonevu, ufisadi, yule utakayemdhulumu akinyanyua mikono yake, iko siku dhulma ile itakugeukia mwenyewe. Lakini kuna tukio la pili la ambalo limeonyesha kuna mwangaza mzuri katika nchi yetu la kuachiwa kwa watuhumiwa mbalimbali katika nchi yetu katika mahakama, wakiwemo mashehe zetu Sheikh Mselem na Sheikh Faridi, takribani wako 24, walikuwa 26, 24 wameachiwa, wawili bado wana mashtaka mengine wamepelekwa Arusha. Jambo hili mimi nasema kwamba kumbe mwanamke anaweza kuwa mwadilifu, mwanamke anaweza kutekeleza mambo ambayo wanaume wameshindwa kuyatekeleza waliokuwa kabla yake. Lakini kipimo kwamba ni uadilifu umefanyika, wameachiwa watuhumiwa mbalimbali na TAKUKURU, kisha wameachiwa wale walikuwa wakituhumiwa kwamba ni magaidi. Hapa miaka 8 tunalizana katika khutba, miaka 8 tunatoa michango yetu, tunalia katika dua zetu. Leo serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Mama Samia imefanya uadilifu, pamoja na kwamba kuna watu wanasema mama akapendelea kuachia Waislamu, wale waachiwa sio Waislamu. Leo juzi kuna mwanachama mmoja wa Chadema anaitwa Dude, si Mdude, ameachiwa. Je, yule ni Muislamu? Sio Muislamu. Mimi natamka rasmi, sina kawaida hata kafiri akifanya jema lazima tumpe haki yake, hata kawa humpendi. Mungu anasema Isikupelekeni wala yajri manna shanaan qaumi alla ta'dilu, isikupelekeni kwa watu ambao hamwapendi kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya itikadi, kwa sababu ya kutofanya uadilifu. Hata ikiwa mtu humpendi, pale anapofanya jambo zuri, basi lazima umpe haki yake. Sasa wewe usipotoa haki ya yule, hata kumwombea dua au kushukuru, basi na wewe pia utakuwa si mwadilifu. Tumeridhika na tumefurahi kwamba awamu mpya, awamu ya sita, uongozi wa awamu ya sita unaenda vizuri kwa kufanya uadilifu. Wale walioteuliwa pia tunawaomba wafanye uadilifu, mawaziri wafanye uadilifu, wakuu wa mikoa wafanye uadilifu, wakuu wa wilaya wafanye uadilifu, na kila mmoja, mimi na wewe tufanye uadilifu. Hapo amani ya kweli ile inayoimbwa mara kwa mara itakuwepo, mapenzi yatakuwepo, nini, riziki itakuwepo, na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi yatakuwepo. Namwombea dua rais wa nchi na wote wale ambao waliowateua walio chini yake na wale wenye kuongozwa. Mungu awape uadilifu na awape mapenzi na awape amani ya kweli. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma ansurna wa la tansur alayna. Allahumma ansurna ala man zalamana. Allahumma irfa 'anna al-ghalaa'a wal balaa'a wal munkar wal jadba wal harba wal qahta wal thana wat ta'un wal fitana ma dhahara minhu ma batan min baladina hadha khassa wa min buldan al-muslimina ma'al qura 'amma innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ashfina marda al-muslimin, Allahumma ashfina marda al-muslimin, Allahumma adhib al-ba'si anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa la yughadiru saqama wala alama. Allahumma ighfir lana wal walidin, Allahumma ighfir lana wal jami'il mu'minin birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil munkari wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Aqimis salat.
Hii ni Mtoro TV.